Zile sifa mbalimbali, sifa njema, sifa nzuri za kumridhisha Allah zilikuwa zimegawanya gawanya kwa hawa mitume alayhi salatu wasallam wote hawa. Naam. Mfano, fakana Nuhu sahibu ihtimali adha ala qaumihi, Nuhu yeye alikuwa ni mwenye kuvumilia, mvumilivu mkubwa wa maudhi ya watu wake, hajawahi kutokea, haina mfano. Miaka 950 shekhe wangu. Wa Ibrahim sahibu karamin wa badhlin wa mujahadatin fi sabilillah. Mzee Ibrahim yeye sifa yake kubwa ni mtu wa ikram, alafu mtu mwenye heshima, mwenye kuheshimiwa, mtu mwenye kutoa vyake katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtu mwenye mihanga ya aina mbalimbali. Tumeelewa? Muhanga nafsi yake, muhanga watoto wake, muhanga mpaka mkewe. Wa Ishaq wa Yaqub wa Ayub, hawa ashabu sabri ala albala wal mihani, ni watu wenye subra juu ya mabalaa mbalimbali na mitihani ya aina mbalimbali. Ndivyo walivyokuwa hawa. Alafu kenda huku wa Daud wa Suleiman ashabu shukru ala ni'am. Hawa Daud na Suleiman ni watu wenye kushukuru kwenye neema. Rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walikuwa wakizihofu, wakiziogopa neema za Mwenyezi Mungu na wakizishukuru kweli kweli. Sisi tunaishia kuandika andika tu, hadha min fadli rabbi, kapata kigari chake kaandika kule nyuma, au kwenye mgeti wake pale wa nyumba kaandika hadha min fadli rabbi, anakidi kwamba hii imetokana na fadhila za Mola wangu, sikupata kwa ujanja wangu. Lakini mbele kule haya hasogei, liyabluwani ashkuru am makfuru, ili Mwenyezi Mungu anipe mtihani, nitamkufuru au nitamshukuru. Huko aendelei, kamalizia hapa hapa tu, hadha min fadli rabbi, sogea basi mbele kidogo huko, au vipi? Sasa hawa walikuwa hivyo, hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur, ili Mwenyezi Mungu aniangalie nitamkufuru kwa kujiona mimi ndo mimi nimepata kwa ujanja wangu, au nitashukuru kuona yeye ndo alonipa, na ikiwezekana niwaonee huruma wengine kupitia hiki. Kwa hiyo namna hiyo. Alafu wa Yusuf jamaa baina sabri wa shukr. Yusuf alayhi salatu wasalam kakusanya vyote kati ya subra, au vipi mashekhe wangu? Naelewa mihanga na matatizo ya Yusuf aliyopata, na shukr, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wa Musa sahibu shari'ati tahira, Musa alayhi salatu wasalam ndio wa kwanza kuja na sheria iliyokamilika kabisa, sahibu sharia tahira. Wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyasa min ashabi zuhdi fi dunya. Hawa mabwana hawa waliotajwa hapa, Zakaria, Isa na wengine, ashabi zuhdi ni watu walioipa nyongo dunia, hawana habari kabisa na dunia. Hawana habari kabisa na dunia. Mfano huyu Isa alayhi salatu wasalam kaondoka hapa, hana mke, hana nyumba, hana chochote, na wala hakuwa navyo. Na mwenyewe alikuwa anasema mimi naamka sina kitu mfukoni, sina kitu tumboni, na wala sina mpango wowote, na hakuna tajiri anonizidi mimi. Kwa sababu gani? Huyo utajiri wa moyo, au mashekhe wangu? Alikuwa yeye na kimto kimoja na kikombe ndo alikuwa navyo, kombe kwa ajili ya kunywa maji na kimto kwa ajili kulalia. Kenda siku moja akamkuta mtu mtoni pale anapiga hivi, sasa ala, kumbe Mwenyezi Mungu kashanipa kikombe hiki cha nini? Akakitoa sadaka. Oh Sheikh. Kenda akamkuta darweshi mmoja kalala, sala, kumbe mto nao huwa nini? Sadaka. Kwa hiyo hao ni watu wa zuhud. Wa Ismail sahibu sidqin, sidqi alwa'd au suduq alwa'd, kana siddiqa nabia. Alikuwa Ismail alayhi salatu wasallam, ile ahadi anayoitoa huwa anaikesha kusubiri nitaitimiza vipi, hata dakika moja isiende mbele nyuma nyuma mbele, kwenda kinyume na ahadi. Alikuwa yuko makini sana kwa sifa hizi. Naam. Wa Yunus sahibu at-tadarru', Yunus huyu ndio alikuwa bwana hasa wa unyenyekevu kweli kweli. La ilaha illa ant subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Ndio mazingira yake yalikuwa hayo, tauhidi kamili, dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu, na mapungufu na madhaifu yote anarejeshea nafsi yake. Ndivyo alikuwa bwana Yunus alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo anasema thumma inna Allaha Amara nabiyahu an yaktadi bihim fi jamii tilka alkhisal, kisha Mwenyezi Mungu akamwamrisha mtume wake awafuate hawa sifa zote hizi almahmuda, nzuri nzuri, almutafarriqa fihim, ambazo kwao zilikuwa zimegawagawa zimegaiwagaiwa, yeye zote akazikusanya akawa nazo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fathabata bihadha annahu afdalul anbiya, kwa ushahidi huu ni wazi kabisa imethibiti kwamba mtume wetu Muhammad ni bora kuliko mitume wote. Hizo ndio habari. Mwenyezi Mungu atuwepesishie inshallah.